Yesu apewe sifa. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa uhai, lakini pia kwa neema yake kutupa wasaa huu wa kuweza kuonana na wewe mtazamaji. Na leo hii niko hapa kwa niaba ya chaplain wa Kanisa Kuu la Azania Front. Nipende tu kukuletea tangazo hili ya kwamba usharika au Kanisa Kuu Azania Front tumebuni au tumeamua kuwa na YouTube channel ambayo inaitwa Azania Front TV, ambayo pia iko connected pia na website yetu ya usharika inayoitwa www.azaniafront.org. Lengo kubwa sana la kuanzisha channel hii katika YouTube ni ili kuweza kukufikia ndugu yangu mtazamaji kwa urahisi zaidi, hasa wakati ambao pengine unashindwa kuwepo katika maeneo ya kanisa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za neno la Mungu na maombezi, ama unapotakiwa pengine kujua kitu gani kinachoendelea katika usharika huu. Na kwa hiyo ninaweka tu kwamba lengo kubwa sana la kuwepo na channel hii ni kuendeleza juhudi za kanisa la KKKT hasa katika dayosisi hii ya Mashariki na Pwani. Sababu tumeona wito mkubwa wa kila wa kanisa letu ni kuhubiri Injili, na ndio maana linaitwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo lengo letu ni kuendeleza zaidi, kuendelea kuipeleka Injili mahali pote ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na hili ni moja ya jambo ambalo ni la muhimu sana sisi katika majira haya. Kwa sababu ulimwengu umebadilika na ulimwengu unaendelea, na kuna mambo mengi sana ya kiteknolojia ambayo yameongezeka, ambayo na sisi kama kanisa tuna wajibu pia wa kuweza kuyatumia ili kuweza kuipeleka Injili zaidi. Lakini pia tunalenga kuwa na hii channel kwa lengo la kuendeleza madhabahu ya Azania Front, kwa sababu ipo madhabahu inayoonekana, lakini pia madhabahu ambayo huwezi ukaiona pase, lakini ipo. Na hii channel ni moja pia ya madhabahu ambayo itatumika kwa ajili ya kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hata kama hautaweza kupata nafasi ya kuwepo, unaweza ukawa mikoani, unaweza ukawa nje ya nchi, utapata nafasi ya kuingia kwenye hiyo channel ya Azania Front TV kwenye YouTube na utapata kuona vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa vya neno la Mungu na maombezi. Lakini pia nipende kuweka kwako kwamba vipindi ambavyo vitakuwa vinarushwa kwa sasa kwa awamu hii ya kwanza tunapoanza, tutaanza kurusha ibada zote mbili za Jumapili, ibada ya kwanza na ya pili katika upande wa ibada za Kiswahili. Na kwa hiyo kwenye upande wa ibada za Kiingereza tutakapoendelea baadaye tutapata wasaa huo na tutakujulisha kwamba sasa tumeanza kurusha pia ibada zile za Kiingereza. Lakini pia tutakuwa tukirusha ibada zote za Morning Glory. Tuna vipindi vya Morning Glory kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Lakini pia tutakuwa tukirusha ibada ya fellowship ambayo inafanyika kila wiki siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kutazama Azania Front TV kwenye channel yetu ya YouTube. Lakini pia tutakuwa pale panapokuwa na matukio maalum, matukio mbalimbali yanayohusu usharika au yanayohusu kanisa kuu, basi hatutasita kukujuza ndugu mtazamaji. Ni kuombe sana kwa sababu wewe ndiye ambaye umelengwa zaidi. Usikose kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata nafasi ya kuwa na taarifa kila tunapoweka taarifa mpya au kila tunapokuwa na ibada, tunapokuwa na tukio, basi uwe ni mtu wa kwanza pia kuwa mmoja na mshiriki wa ibada hizo na matukio hayo. Kwa sababu tunaamini Mungu yuko kila mahali. Unaweza utakuwa kitandani, ama utakuwa safarini, ama utakuwa ofisini, ama utakuwa mahali popote. Kama ukipata wasaa wa kuingia, basi utapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali. Lakini hii haileti mbadala wa ibada zetu na utamaduni wetu wa kukutanika. Usiache kufika kwenye ibada kama una nguvu ya kufika, ili uweze kupata nafasi ya kujumuika na wengine. Biblia inatuambia usiache kukusanyika kama desturi yenu ilivyo. Kwa hiyo nikutakie baraka nyingi katika kuendelea kuitumia channel hii. Ninajua itakuwa ni manufaa kwetu sisi na kwa watu wengine.
Mungu azidi kukubariki sana. Nategemea kabisa utaweza kuwashirikisha na wengine ili waweze kuungana nasi katika kuendeleza habari ya utume huu wa Yesu Kristo kupitia teknolojia hizi mpya. Mungu akubariki sana. Amen.
Ndugu mtazamaji wa Azania Front Online TV, na kualika muda huu kuitazama Online TV. Chaneli hii ni mpya ambayo tumefungua rasmi kwa ajili ya Watanzania wote na Wakristo wote ambao wanapenda masuala yote ya kumwabudu Mungu kwa njia ya kweli. Ndugu mtazamaji, chaneli hii inapatikana kwenye YouTube au unaweza kuipata katika website ya www.azaniafront.org.com. Chaneli hii iko kwa ajili ya Wakristo wote ulimwenguni au kwa watu wote ambao wanapenda kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Unapofuatilia chaneli hii utapata kujua matukio mengi yanayohusiana na masuala ya Mungu na masuala ya ibada ya kanisa, lakini kwaya mbalimbali na matukio mbalimbali yanayohusiana na kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa jina naitwa Obi Frank Mwakyusa. Ungana nami, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu unapoifuatilia matukio yetu. Hakikisha unasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata matukio yote ya chaneli yetu. Asante sana.